Wewe upo kwenye ndoa miaka 3. Ni kweli ndoa inaweza kateteleka kwa sababu ya kiuchumi?
Kwa mwanamke mjinga inawezekana. Kukosa kwenye ndoa na kupata kwenye ndoa, hayo yote ni, hizo zote ni baraka. Tusichukulie kupata tu ndo baraka, hata kukosa pia ni baraka.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Niko na mrembo hapa, kioo cha jamii, tunamwangalia sana of course, na wengi tunamfahamu, lakini kupitia exclusive hapa nataka unitambulishe majina yako yote kamili, mtu akikota cheti chako aweze kufahamu.
Okay. Mi naitwa Gisela Joseph Ngowi.
Okay.
Yeah, ndo majina yangu matatu.
AKA
AKA Pinketo. Hilo Pinketo sasa watu wanachanganya. Yaani Gisela ukienda kuitafuta huko duniani ulipati. Pinketo ndo kwenye mitandao yote linapatikana.
Pink Pinketo.
Pinketo. Yeah.
Uko fresh lakini.
Niko poa.
Unajua wakati unafanya mnazungumza hapa na Mwijaku, Mwijaku mwishoni alikumaliza kidogo. Afu ukamtoa kwenye reli ukamwambia unaambia masuala ya kuoa niolewe tena mara ya pili. Inakuwaje? Of course, hongera sana kwanza kuwa kwenye ndoa.
Asante.
Hapo hapo nikawa interested sana kufahamu baadhi ya vitu. Unajua kwa wanawake au kwa vijana sasa hivi kuingia kwenye ndoa wengi wanakuwa na uoga mkubwa sana. Right? Upo kwenye ndoa kwa muda gani mpaka sasa?
Miaka huwa 3.
Mwaka wa 3. Na umetoboa fresh kabisa.
Kabisa.
Okay. Kuna vitu gani ambavyo ulikuwa unaviwaza hapo awali kuhusiana na ndoa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa ukagundua kwamba mambo yako tofauti kabisa?
Mimi ninachoamini kila mtu ana safari yake kwenye ndoa. Kwa sababu unaweza kukutana na mtu ambaye yuko kwenye ndoa akawa anakuambia changamoto zake anazopitia. Ukasema mimi siingii kwenye ndoa kama mambo yenyewe ndoa haya. Lakini baada ya kuwa kwenye ndoa sasa, nimeamini kila mtu ana safari yake na safari huwa hazifanani.
Ni mindset gani ambayo ulikuwa nayo kabla kuingia kwenye ndoa?
Mimi nilitaka kuolewa na best friend wangu na ndo kilichotokea.
Okay. Kitu gani cha negative ambacho ulikuwa unakifahamu kuhusiana na ndoa, lakini baada ya kuingia kwenye ndoa ukagundua kwamba mambo yako tofauti? Kwako wewe tu binafsi, labda pengine ulikuwa unasikia kwa marafiki, ndugu, wazazi au nini kwamba ndoa ina kitu hichi na kitu hichi. Umesema kwamba ndoa zina changamoto zake tofauti tofauti, lakini wewe kichwani mwako uliingia kwenye ndoa ukiwa na hofu ya nini zaidi?
Hofu ya kuachana. Hiyo ndio ilikuwa hofu yangu kubwa. Like, unajua sisi wasanii wanasema kwamba oh, wasanii hawadumu kwenye ndoa, wasanii akiolewa mambo mengi na nini na nini. Kwa hiyo hiyo ndio hofu ambayo nilikuwa nayo. What if? What if? Lakini baada ya mwaka umeisha, wa pili umeisha, wa tatu. Kwa hiyo mimi naamini bana, kila ndio maana narudia tena, kila mtu ana safari yake.
Challenge umezizoea ambazo uko nazo, unaweza ukazimudu. Wanasema kila mtu Mungu anakupa matatizo ambayo unaweza ukayamudu, matatizo yako unaweza ukayamudu.
Yeye naye mudu.
Lakini hapo hapo Giselle, wamekuwa ambao wanasema kwamba kuna watu wengine wanakaa kwenye ndoa ili waonekane wapo kwenye ndoa. Ni kama ulivyosema hapo awali kwamba nikiolewa nikija kuachika itakuwaje? Wengine wanakuwa kwenye ndoa hata zile ambazo ni toxic, wanaogopa kuziacha kwa sababu ya mitazamo ya watu. Sijui hii kwako iko vipi?
Mimi sishauri mtu yoyote ambaye yuko kwenye ndoa inayomuumiza eti ashikilie ndoa kwa sababu anahofia akiachika sijui itakuwaje, watu watamjudge, wata nini. Mimi naamini ukiamua kuwa karibu na mtu mpaka mnafunga ndoa, mmeamua mkaendeleze furaha yenu. Kwa hiyo ikishakuwa tena kwenye ndoa hakuna furaha, hakuna haja ya kuforce mambo. Binafsi mimi kwenye ndoa yangu sijawahi kukutana na changamoto ambayo inaweza ikasema eti nichukie ndoa. Sijawahi, kiukweli sijawahi kabisa. Nisiwe muongo. Sijawahi.
Kwa hiyo watu wasishikilie toxic kwa ajili ya kuridhisha watu mtaani.
Yeah, yani jichague wewe kwanza. Kama hauridhiki na ndoa au furahishi, unanyanyaswa, achana na hivyo vitu, fanya vitu vingine.
Kitu gani kizuri ambacho umekutana nacho kwenye maisha ya ndoa and you feel kwamba naweza nikatoka popote nikamshauri mtoto wangu wa kike aolewe au mtoto wangu wa kiume aoe kwa sababu maisha ya ndoa ni mazuri kiasi hiki, yana vitu fulani tofauti na ukiwa kwenye mahusiano ya kawaida?
Umesema kumshauri nani? Kumshauri mtoto?
Yaani wewe maisha yako ya ndoa miaka 3 kwa sasa, ni vitu gani ambavyo vizuri umevipitia vinaweza vikakupa confidence ya kumshauri mtoto wako aoe au aolewe kwa sababu kuna vitu fulani vizuri kwenye ndoa?
Vitu vingi sana vizuri vimetokea kwenye ndoa yangu. Kwanza kabisa nina amani ya kutosha. Alafu mume wangu ananipa support sana. Sana sana. Kwa alafu kingine ni mtu anayejali sana. Yaani nikisema baba, namaanisha mume wangu ni baba na nusu. Kwa mimi I wish, yani hata mtoto wangu wa kike akipata mume, apate mume At least ana tabia kidogo za babake. Kwa sababu babake yani kiukweli amenifanya niamini kwamba ndoa ni nzuri. Ndoa ni nzuri.
Nzuri sana.
Wewe si unaona mwenyewe jamani.
Naona of course kazi ya shemeji inaonekana.
Hakika.
Inaonekana kabisa kila kitu kiko clean.
Yeah.
Okay. Sawa, lakini pia hapo hapo mimi nitakazia kidogo kwenye maisha ya ndoa. Vijana wa 2000 hapa. Bipo kwenye ndoa hapa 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 hapa. Unajua tuelewe kidogo. Mimi leo nitakuuliza kuhusiana na issue ya ndoa tu. Vijana wamekuwa na machaguzi mengi sana kwenye ndoa sasa hivi. Lakini inaonekana kama yani mchongo wote, fanya vyote, lakini mchongo ni pesa. Wewe upo kwenye ndoa miaka 3. Ni kweli ndoa inaweza kateteleka kwa sababu ya kiuchumi?
Kwa mwanamke mjinga inawezekana. Kwa sababu kwa upande wangu mimi na mume wangu tumeanzia,
Chini kabisa.
tumetafuta pamoja na nini. Kwa hiyo kukosa kwenye ndoa na kupata kwenye ndoa, hayo yote ni, hizo zote ni baraka. Tusichukulie kupata tu ndo baraka, hata kukosa pia ni baraka. Kushirikiana. Kwa sababu wanawake wengi ni wamama wa nyumbani, wanapenda kuwa mama wa nyumbani, lakini mimi nimekataa kuwa mama wa nyumbani. Mimi natafuta, mume wangu naye anatafuta. Ricky, nikikwambia mimi na hivi na biashara zangu na nini, lakini nakaa seti mpaka saa 12 asubuhi kwa ajili ya pesa. Umenielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye ndoa kikubwa kwanza ni kusikilizana. Mkishasikilizana na mkaelewana, kila kitu kinakuwa bomba.
Okay. Kisha sikilizana na kuelewana.
Kila kitu kinakuwa sawa.
Okay. Sawa. Cha mwisho, la mwisho kabisa. Una play nafasi gani kwenye swala zima la kuchangia ndani ya ndoa? Mfano, unasema kwamba unapambana, unaingia set, unatafuta hela yako pia. Lakini baadhi ya watu wanakuwa wanalalamika kwamba mwanamke hata afanye kazi apate bilioni 10, wewe upate 500,000, kuweza kuchukua hata milioni 1 yake kukuwekea muweze kufanya kitu, wengi wao huwa ni wagumu sana. Kwako una mitazamo gani kuhusiana na hilo kwenye kuchangia maendeleo ya nyumbani?
Kuchangia matumizi ya nyumbani kama mama, mimi nafikiri kwanza ni kitu ambacho kinakufanya wewe mwenyewe ujijenge. Kama leo mpenzi wangu yupo, kesho hayupo, naweza nikajisimamia mwenyewe. Hii ya kusema eti hela yangu ni ya kwangu, ya mume wangu ni ya mume wangu, sio sawa. Mimi naona usawa. Mimi nikiwa nayo nitatumia, lakini sizidi kiwango cha mubaba.
Baba lazima azidi.
Mubaba lazima azidi. Kwa hiyo mimi nikiwa nacho mimi najitoa fresh. Kila kitu cha ndani unamaliza, ambapo naweza sasa, ambapo vikubwa siviwezi ndo naambia baba weka mkono.
Basi sawa, nashukuru sana.
Thank you so much.
Bye.
Bye. Kushirikiana. Kwa sababu wanawake wengi ni wamama wa nyumbani, wanapenda kuwa mama.